Sana mwananchi kwa kuweza kututembelea.
Naam.
Hili ni banda la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na kimsingi tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya majukumu ambayo tunayafanya.
Ndio.
Sisi kama TAKUKURU tunao majukumu makuu mawili ya msingi. La kwanza ni kuzuia rushwa. Katika kuzuia rushwa tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, juu ya madhara ya rushwa, rushwa ni nini na namna ambavyo wao wanaweza wakatoa taarifa katika taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia kwenye kuzuia tunafanya jukumu lingine la kufanya utafiti wa mianya ya rushwa na chambuzi za mifumo ili kuona namna ambavyo katika utoaji wa huduma mbalimbali za serikali kuna mianya mbalimbali ya rushwa.
Ndio.
Halafu baada hapo tunafanya vikao na wadau wa sekta husika ili kuona namna ambavyo sasa tunaweza mianya hiyo ikafanya nini, ikazibwa. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu ya msingi. Lakini pia kwenye kuzuia tunafuatilia thamani halisi ya miradi ya umma. Unajua kuna miradi ya umma hii, unaweza mradi ukatekelezwa, mtu akakwambia hapa zimetumika milioni 20, lakini ukiona jengo la tofali 200 halifanani na hiyo thamani.
Havifanani.
Kwa hiyo jukumu letu lingine ni kuona kwamba thamani halisi ya fedha ambayo imetumika katika miradi ya maendeleo na miradi inakuwa imetekelezwa katika ile thamani. Kwa hiyo hii tunaita ni ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuzuia. Lakini pia kwa kuzuia, sasa hivi tuna programu moja nzuri inaitwa TAKUKURU Rafiki. Programu hii lengo lake ni kufanya vikao ambavyo mwenyekiti anakuwa ni diwani, lakini tunafanya vikao na wadau mbalimbali katika eneo la kata. Wanaibua vitu ambavyo kero ambazo zisipotatuliwa zinaweza kusababisha tukio la rushwa. Mfano, sasa hivi serikali imetumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu ya madarasa, ya zahanati na nini. Kwa hiyo unakuta zahanati labda imejengwa pale, serikali imetumia fedha nyingi, lakini tuna daktari mmoja au nesi mmoja. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwepo daktari mmoja sio rushwa, lakini kikibaki kinaleta msongamano wa wanaohitaji huduma. Matokeo yake sasa wataanza kugombania nani awe wa kwanza, na hatimaye wanajikuta wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Jukumu letu la pili la msingi ni kupambana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo katika kupambana na vitendo vya rushwa, kwanza tunapokea taarifa za vitendo vya rushwa ambavyo katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 imeainisha matendo kama 24 ambayo ni makosa ya rushwa. Kwa hiyo likilalamikiwa lolote, tuhuma ikaletwa dhidi ya mtumishi wa umma yoyote au mwananchi yoyote, kwa hiyo tunafanya uchunguzi, tunapokea hiyo taarifa, tunaichakata, tunaichambua, tunafanya uchunguzi na hatimaye tunapeleka jalada lile kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Na hatimaye naye akiona kwa jicho lake la kisheria akajiridhisha na ushahidi ambao umekusanywa kupitia uchunguzi, basi anatoa kibali, huyu mtu anafikishwa mahakamani. Kwa hiyo kwenye kupambana hapo tunapokea taarifa za vitendo vya rushwa na hatimaye sasa watuhumiwa ambao watathibitika kujihusisha kwenye vitendo vya rushwa, mkurugenzi wa mashtaka anatoa kibali waweze kufikishwa wapi? Kufikishwa mahakamani.
Mahakamani.
Kwa hiyo karibuni sana katika banda letu, na hiyo ndio elimu ambayo tumeona tuifikishe.
Tunashukuru sana.
Lakini muhimu katika wakati huu, na naona wote hapa ni wapiga kura, tujihadhari sana na hawa watu ambao watakuwa wanatumia ushawishi wa fedha au kugawa vitu mbalimbali ili waweze kuwarubuni wapiga kura ili waweze kuwapigia kura.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo TAKUKURU iko macho katika kipindi hiki na inakaribisha sana wananchi watoe taarifa kwa mgombea yoyote mtiania ambaye ataonekana ana vishawishi wa vitendo hivyo, basi fikeni wananchi wafike katika ofisi za TAKUKURU ambazo zipo katika wilaya zote nchi nzima na mikoa yote, watoe taarifa na hatimaye sisi tutatekeleza wajibu wetu kisheria.
Chukua hatua.
Asanteni sana, karibuni sana.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Sasa baada ya kuwa mmepata elimu, tunajua masuala ya elimu yako pande zote mbili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na sisi tunapenda tujifunze kutoka kwenu kwamba mna uzalendo kiasi gani baada ya kupata elimu hii ya mapambano dhidi ya rushwa.
Ndio. Ndio.
Mtueleze uhalisia uliopo katika maeneo tunapoishi na nini, na kwamba elimu hii inaweza ikawasaidia kwa kiwango gani katika kupambana na vitendo vya rushwa.
Kimsingi nafikiri elimu hii ni muhimu sana. Kwamba sisi kama wananchi nao ni sehemu ya wadau muhimu sana katika kuhakikisha TAKUKURU inafanya kazi zake vizuri. Tunao wajibu sisi wa kuwaunga mkono nyinyi, na wajibu wetu mkubwa ni pale ambapo kama umeeleza vinavyobainika au tunapoona viashiria vya namna hii, tunao wajibu sisi wa kwanza, bila hata wewe kutoka ofisini kutufuata sisi, ila sisi tuwajibike kutoa taarifa pale ambapo tunaona kunapokuwa kuna viashiria vya rushwa. Lakini cha kingine ambacho napenda kugusia nafikiri ni kwetu ni ile hali ya kufanya follow up.
Kwetu sisi wananchi kufanya follow up kwa vyombo husika, kwa namna gani ambavyo vimejikita kutatua hizi shida na kufuatilia hizi changamoto ambazo zimekuwepo katika jamii yetu kwa kipindi hichi ambacho sisi tunaenda. Lakini hata baada ya maisha, baada ya uchaguzi, kuna yapo maeneo mengine mbalimbali ambapo kunaweza kuwa kunatengenezwa mazingira ya watu kutoa rushwa katika huduma mbalimbali katika taasisi za kiserikali. Kwa hiyo sisi kama mwananchi mmoja mmoja tunao wajibu wa kuunga mkono, lakini vile vile wa kubainisha haya maovu ambayo yanaweza kuwa yanatendeka katika maeneo yetu mbalimbali. Nafikiri huu ni wajibu wetu wa msingi sana, kwa sababu chombo kipo kisheria na nyinyi mupo kisheria na mnafuata taratibu za kisheria. Tutakapokuwa tumebainisha yale matendo, tutakuwa tumeinitiate huu mchakato wa kuzuia na kupambana na rushwa wako wewe TAKUKURU ambao unafuata taratibu za kisheria. Nafikiri itakuwa ni wajibu wa msingi sana katika kuisaidia serikali pamoja na kutunza rasilimali za nchi yetu. Yeah.
Na nashukuru nimejifunza mengi kutokana na elimu ambayo mnaitupa hapa kuhusiana na utoaji na upokeaji wa rushwa. Napenda kuwaasa wananchi wenzangu, ikiwemo vijana wenzangu, wazee, makundi ya vijana, makundi ya wazee, watoto, wamama, tujiepushe na vitendo vya rushwa, kwa sababu vitendo vya rushwa vinatupelekea katika mmomonyoko wa maadili uliopo sasa hivi, inatupelekea kwenda katika misingi ambayo si ya haki, inatupelekea kubomoa misingi ambayo ilikushawekwa, iliyoasisiwa tangu enzi za enzi na wazee wetu, ikiwemo Mzee Nyerere na wengine wote waliofuata. Kwa hiyo tunaomba tufate misingi ile ili tuweze kwenda vizuri na tuweze kufata utaratibu ule kuwa mzuri. Pia niongezee hapo, tunaelekea kipindi cha uchaguzi, na waasa wananchi wenzangu tuweze kufata maadili.
Kubwa ambao umetusaidia. Ndio, asante. Sawa.
Tusikubali tukarubuniwa ili mtu kiongozi fulani aweze kupita. Tupinge hivyo vitendo, na tukiona vitendo kama hivyo tuweze kuviripoti katika taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa. Ziko kama ulivyosema, ziko wilaya yote, na mimi nafahamu ziko wilaya yote nchini, ziko ngazi ya wilaya na mikoa zote zipo hizo ofisi. Kwa hiyo nawaasa wananchi tupinge vitendo vya rushwa, hasa kipindi hichi tunachoelekea cha uchaguzi. Tusidanganyike na kanga na vidoti vya kanga na sabuni kwa ajili ya kumchagua mtu fulani aweze kupita.
Na unadhani kwamba kupambana na vitendo vya rushwa katika uchaguzi unatuletea faida gani?
Hiyo inatuletea faida moja kubwa, kupata viongozi waliokuwa bora, viongozi ambao hawajatokana na bahasha. Ni viongozi ambao wametokana na wananchi wenyewe kuwachagua kwa ridhaa zao, si kuwalazimisha wakakuchague. Ndio.
Sisi kama TAKUKURU tunayo kauli mbiu ambayo inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Asante.
Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Wajibu wetu. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Basi wananchi, tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa kizalendo wa kufika katika banda letu la TAKUKURU, na kwa majibu haya mazuri ambayo umeyatoa yanaonyesha kweli kwamba mmeelewa vizuri elimu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Ndio. Ndio. Tunashukuru.
Elimu hii inahitaji uzalendo wa hali ya juu, unahitaji kujitoa, na sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa inawalinda watoa taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo twende tukawaeleweshe watu kwamba sheria hii kwa mtu yoyote ambapo anatoa taarifa, sheria inamlinda.
Inamlinda.
Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 kwa kufika kwenu katika banda hili, na kikubwa basi elimu hii mkaitumie nyinyi binafsi, lakini pia na watu wengine ambao wanawazunguka.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana. Tunashukuru.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.